Mtandao wa wanawake ya kijinsia pia wana wajibu watoe statement ya kukataa matusi. Sisi tunajua wanaharakati wote waliokuwa mitandaoni wakitoa hoja inayohusu matatizo ya wananchi, sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii tuna hashtag na tunaiunga mkono, na serikali itachukua hatua. Matatizo serikali inayo mengi, hakuna atakayebisha kwamba yapo mambo bado serikali inashughulikia barabara. Ukilikataa hili leo, tutakuwa tumechimba msingi wa kumlinda mtoto wa kike milele. Sasa kunyamaza kwao kimya, je, wananufaika na huu mpango wa uzalilishaji wa viongozi wanawake? Na kama wanufaiki, kwa nini hawajitokezi? Kwa hiyo tunataka na sisi kama waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii na wenye kurasa za peji ya mitandao ya kijamii, tunataka na wao wajitokeze ili kuonyesha kama wanufaiki, ni muda sasa muafaka wa kutoka kulaani kwa kauli moja kwamba hatuungi mkono matusi au udhalilishaji, ama awe kiongozi ama asiwe kiongozi. Lakini kuna sifa ya kipekee hapo. Unapokuwa kiongozi utakuwa umebeba taswira aidha ya familia yako, ya jamii yako au ya nchi yako. Unapofedheheshwa au unapodhalilishwa, kuna namna ambavyo unatwezwa huo utu, unatoka, unapungukiwa heshima. Tunakubaliana na hili kwamba kweli tuwe na viongozi wanawake, lakini wao wanadhalilishwa kila siku. Hiyo heshima ya sisi kukaa kwa sisi tunaipata wapi? Kwa hiyo lazima tukatae. Lakini zipo pia taasisi hizi za kawaida. Matusi ya jinsia ya ke na kwa namna ambavyo matusi yanavyotweza utu wa mtu, lazima tukubaliane, hakuna chama, hakuna dini, hakuna nini, hakuna jinsia. Matusi haya yanauma. Hata mimi mwanaume akitukana mama yangu, maumivu yake ni makubwa kuliko nitukane mimi mwenyewe. Sasa tabia hii ikiachwa, wananchi wakaona ni matusi ya kawaida, utafika wakati watu wanaweza wakatumia sheria mkononi, taifa litakwenda mahala pabaya, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuvumilia matusi. Uvumilivu wa kutukanwa mzazi wako sio ni wa kawaida, ni vile tu kwa sababu tunaona mambo mitandaoni, lakini lazima tukumbushane wajibu wa kufanya, na kwa sababu tayari wajibu huo tunao, kipekee tutoe pia rai, serikali pia ije na neno. Tuombe serikali ije na statement ya namna gani tunaweza kudili na hivi vitu na kuwakumbusha baadhi ya watu ambao wanataka kutoka kwenye huu mlengo au kuentertain mambo haya yaendelee. Itatusaidia sana. Lakini wanawake wote, vyama vyote vya wanawake, aidha kiwe chama cha CCM, kiwe cha Chadema, jueni kuwa muna wajibu wa kusema na kukemea hili linalosemwa hapo. Sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii, wajibu wetu ni kufikisha kile ambacho nyinyi mtakuwa mnakikemea kwenye jamii yetu. Kunyamaza kwenu kimya kunatuletea shida, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kumtetea wanawake zaidi ya kujitetea nyinyi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama wanahabari, jukumu letu ni kuhakikisha nchi inakuwa salama na utu wa mtu hautwezwi, na kuziomba taasisi zinazowajibika. Nashangaa wako watu kama kina Dada Fatuma Karume, wanaharakati wa kike Maria Sarungi, Fatuma Karume, nani, hawa wote walikuwa ni sehemu, anapokuwa anadhalilishwa mwanamke wanajitokeza kutetea. Iweje leo viongozi wanavyosemwa wao wamenyamaza kimya? Majibu, je, wananufaika na hili jambo? Kwa lazima tukubali kwamba wako watu ambao wana influence kubwa, ni jinsia ya ke, wamenyamaza kimya kwenye jambo hili bila ya kujua wao wananufaika nini na jambo hili. Kwa hiyo unaweza kujikuta leo tuna watu wengi wenye jinsia ya ke, wana sauti, wanaaminika na ni watetezi, wanajulikana kuwa ni watetezi wanawake. Wasiposema chochote tunapata picha gani? Kumbuka hayo yangetokea kwao, wangekuwa kila siku wanalaumu serikali, kwa nini haiwatetei? Haya yanatokea leo kwa viongozi wa serikali, wao wamenyamaza kimya, japokuwa ni jinsia yake. Kwa hiyo lazima pia wanawake wote mnaojiona mna influence ya watu kwa jinsia yenu, jilindeni wenyewe. Sisi kama wanahabari tuko tayari kuandaa hashtag na kila mtu kuonyesha kwamba jambo hili hatulikubali na tunalikemea na hatutaki liendelee. Ile hashtag haitakuwa na logo yoyote, ila tutasema kataa matusi, jadili hoja. Tutapost na kila mtu aliyeguswa na jambo hili na matusi haya na uzilishaji huu, Kila mtu ikiwezekana akitaka mwenye kutaka kuweka status, mwenye kutaka kwenye page yake, iwe ni ishara ya kuonyesha tunapinga unyanyasaji wa mtoto wa kike. Sisi kama wanahabari tukichukua hiyo hashtag tukashare na nyinyi wanawake wenye influence, viongozi kwenye taasisi zetu, ikawa ni wimbo wa taifa kwamba kataa matusi, kataa udhalilishaji, tujadili hoja, tutakuwa tumevuka kwenye hili jambo. Hata huyo anayetukana atakosa namna ya kwamba hoja hii naipeleka wapi, kwa sababu sisi kunyamaza kwetu kimya, hata yule anayetukana ndo anaona hili jambo kumbe linawezekana. Tukikataa wote bila kuangalia kwa nafasi zetu, kila mwanamke akijua ni kiongozi, akijua ana nguvu, ni kiongozi wa familia, kiongozi wa umma, kiongozi wa taasisi, akasema kataa matusi, tujadili hoja, itatufanya ajenda hii iwe ajenda ya kijamii. Lakini tukumbuke nyie wenzetu ambao tayari mshakuwa viongozi, kuna kizazi hiki kipya ambacho kinadili mitandaoni kila siku. Haya tunayoyasema leo tunataka tuchimbe msingi ili tusirudi tena nyuma, kwa sababu tukiyaacha hawa vijana watakuja kuona matusi ni kitu cha kawaida. Hatutakuwa na taifa. Taifa bila nidhamu ni uenda wazimu.